Habari za saizi, mmeshindaje? Naitwa Teacher Kidaha. Leo tutazungumzia mahusiano katika familia, family relationship au uhusiano katika familia, majina ya watu mbalimbali katika familia. Ya, na watu wamekuwa wakiniuliza sana vitu kama hivi, so leo nimeamua nivieleweshe kidogo ya. Kwa mfano kama hapa, somo letu linaanzia hapa kwamba family relationship, relationships hiyo inaitwa, inasomwa relationships, family relationships, mahusiano katika familia au mahusiano katika familia. Kwa mfano this is my father, huyu ni baba yangu. I like him, nampenda. He like to drink some coffee, anapenda kunywa kahawa. My nephew is coming. Nephew ni mtoto, tunasema ni mpwa wa kiume. Okay. Lakini niece ni mpwa wa kike. My niece is beautiful or is beautiful, kwamba ni mzuri. Okay. Lakini pia my aunt's house is here. Hicho kimilikishi hicho. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza hichi kina maana gani hiki, kwamba aunt's house maana yake nyumba ya auntie. Labda Kidaha's group, group la Kidaha. My aunt's house is here. Nyumba ya shangazi yangu iko hapa. Do you know your in-law? Do you know your in-law? Unamjua shemeji yako? In-law ni shemeji. Sawa. Anaweza kawa ni shemeji, anaweza kawa mkwe ya in-law, lakini inategemeana. Endapo itakuwa ni mother in-law atakuwa ni mkwe. Endapo akiwa ni labda ni mume wa dadako au kaka, au seme, si nisemeje? Sister in law maana yake ni mke wa kaka yako, naweza nikasema mdogo wako yeah. So do you know your in-law? Unamjua shemeji yako? Hapa nilimaanisha labda kwamba sasa mimi nimeoa lakini mdogo wangu anakuja hapo, kwa hiyo mke wangu atamuita shemeji. Yeah, so yes I know him. Yes I know her. Kama atakuwa ni shemeji wa kike, yes I know her. Kama atakuwa ni shemeji wa kiume, yes I know her. Lakini mama mkwe, father in law, baba mkwe. Okay. He loves my sister so much. Kwamba anampenda sana dadangu. He loves my sister so much. I will talk to my mother in law. Nitazungumza au nitaongea na mama mkwe. Naona mother in law, mama mkwe. Father in law, baba mkwe. Okay. Kwa hiyo in law inaweza ikakaa kama shemeji au inaweza ikakaa kama mkwe. Okay. I will talk to my mother-in-law. I will talk to my mother-in-law. Nitazungumza na mama mkwe. My grandma is my hero. Grandma maana yake ni grandmother, bibi. Grandfather sema ni au tunasema ni bibi yangu ni shujaa. My grandmother or grandma is my hero. Hiyo hero maana yake ni shujaa, hero. I will go with my cousin. Nitakwenda na binamu. Cousin ni binamu, mtoto wa shangazi tunasema. My uncle is coming today. Mjomba wangu anakuja leo. Okay. Yeah, so kuna exercise kwamba how many sisters do you have? Una madada au una kina dada wangapi? Dada zako. Utaniambia kama unao wawili, I have two sisters. Kama unao 10 utasema I have 10 sisters. La pili, she likes dash dash, she is dash dash like my cousin. Ana dash dash kama binamu yangu. Kwa hiyo utachagua looking au looks. Okay. Yeah. Thank you. Thank you guys.